Labda kumove kwa vitu vingi sana. Maana kutokana na hiyo miaka 5 ya nyuma kwetu tukiangalia Moro Town huko kulikuwa na wasanii, kuna wakina Alidi Starboy, wakina Samboy, si wakina Dulayo, si wakina Asabi. Yote miaka 5 mingi afu wote walikuwa wasanii wakubwa wenye hiti ambao sisi tunajitafuta, walikuwa wasanii wakubwa wote wamepotea kwa mwaka mmoja wote. Kwa hata mimi ningepewa fursa ya kusikika miaka 5 ya nyuma, na mimi ningezama kwenye mkumbo wa habari hiyo hiyo. Kwa mimi kwa kusikika kwa kipindi hiki, Mungu tu mwenyewe kaamua kunipa fursa na kuamini hiki kipindi changu ya na kuangalia akili yangu kwa hiki ninachokipata mimi nitakuwa nafanya nini. Kwa sasa hivi nina vingi vya kujishauri hapa kwa time hii. Kwa kuwa nyuma nilikuwa nawaza vingi kwa kutamani kwa wenzangu, si unajua kila kitu nilikuwa navikosa. Ya kosa hivi sasa hivi hela napata, show napiga, kazi nafanya. Ya nilivyokuwa navikosa vyote lazima nitafute niwe navyo. Ya.
BN kwenye moja kati ya interview yake alishazungumzia kuhusu ngoma yako kuwa ni ngoma kali, lakini pia singeli inafanya vizuri.
Ya.
Wasanii wa Bongo inabidi wawekeze zaidi kwenye singeli, lakini ngoma yako ilitumika kuwa kama mfano.
Ya. Ya.
Kwako unaizungumziaje na ulipokeaje?
Nilipokea vizuri na kwa kuizungumzia, maana kwanza pia ametuheshimisha sisi kama wasanii wa Singeli, si unajua. Pia kauli yake ya kwenye maisha ya kusema kama wivu, mazingira ya kuja kuwa ngoma kali, pia yamwagia hamasa hata wasanii wa kutoka Kenya. Ya inaweza kama maneno yake yakafanya njia ya kumvuta Ten Balls kuja kufanya na mimi collab, maana yake nina collab nimefanya na msanii kutoka Kenya Ten Balls, ngoma ambayo inaitwa Amen. Ngoma ipo tayari, ina ngoma ipo audio na video yake vyote vipo fresh. Ngoma ipo tayari. Kwa hiyo yote inaweza kuwa ikawa kauli yake ya kwenda kupangilia muziki, kwa wengine nao kama akachangia kama hamasa pia. Mtu aliyekuwa na udharau muziki wa Singeli kuona kama uoni, ya ukiangalia da akasema msanii mkubwa. Sasa hata wewe utaenda kupinga wewe nani? Kwa kikubwa tuendelee kusupport na sisi wenyewe wa Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla, tuendelee kusupport muziki wetu ili tuendelee kupiga hatua vijana. Ya.
Wewe ni msanii wa singeli na leo upo kwenye grand finale ya 15 Warehouse Masaki. Kitu gani ambacho kimekuvuta kuja leo hapa?
Kilichonivuta kuja hapa cha kwanza mwaliko nimepata na Bongo Star Search. Ya, wakuja kwenye performance na sio kwa hapa kuja hapa mara ya kwanza, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuwa na Missiles hapa hapa. Ya, nao nilipata mwaliko. Hili ni jambo langu la furaha na pia jambo la kuamini kuwa ninachokifanya au nilichokifanya bado kipo masikioni mwa watu au bado kipo akilini mwa watu. Kwa pia inanipa hamasa ya kuendelea kutuliza akili na kuendelea kufanya vitu vizuri ili niendelee kufanya kazi siku baada ya siku au siku na kila siku. Yeah.
Okay, na pengine labda wapo washiriki kutokea nchi mbili tofauti kwa maana ya Tanzania, Uganda pamoja na Kenya.
Yeah.
Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, unahisi nchi gani kati ya hizo tatu wamefanya noma sana msimu huu wa 15?
Kwenye maisha ya kweli mimi naona bwana Kenya.
Wewe unaona Kenya?
Mimi naona Kenya mimi.
Okay, usiku wa leo tutegemee pengine wewe kwa ufuatiliaji wako, kati ya washiriki sita waliobaki, nani anaweza kuondoka na?
Mimi mshiriki wangu au shabiki yangu bwana, kura zangu zipo kwa Salo. Yeah, kwa Salo kwa ndugu zangu wote leo Warehouse au hata kwa mashabiki zangu wa J Combat pia nao kura zote zikamwagike kwa bwana Salo. Mungu akamsimamia, akamtangulie kwenye performance yake, akaibuke na ushindi ambao pia utampa moyo hata kwa kipindi chengine kushiriki kwenye matamasha yote. Maana unajua unaweza kwenda kushiriki kitu kwa time nyingi alafu kuja kukosa. Yaani pia ni uwezi kusema tu uvunjike moyo hapa, ni maana hadi majumbani kuna kuvunjika kupo. Maana hata mimi mwenyewe FM Day wanakuja Morogoro, walineka kwenye mashindano, nimeshindana, tupo watu wawili, nimeshinda. Akaletwa mtu mwingine akatokea na hajashindana kwenye kuwa mtu wa kwanza, mtu wa pili wala mtu wa tatu. Yaani kaja tu kwa kusema huyu mkali, kusema mpandisheni juu ashindane naye. Yeah. Kwa mtu kaja na watu wake, kwa watu wameshindana, mtu nikashindwa. Yaani FM msiki mnene day wanakuja ndo mara ya kwanza. Na mimi nikasema sishindani tena. Yaani nitatenga studio na asili yangu studio. Ndio town nakuja nafanya kazi. Hapo nishapeleka ngoma, kuna media huko long time ngoma kali napeleka, wananiambia bwana ngoma umetukana hizi.
Wasanii wanakopi ngoma zangu, si unajua na ngoma nimetukana na kazi siku mbili ya tatu na msanii karekodi. Ya, wenyewe wanajijua ni wapo kazi kibao ambazo zimeiti tangisema nizitaje hapa, dharau. Wasanii wanakopi, wanaharibu ngoma, sasa mtu mimi naandika hivi, mtu anakuja anabadilisha. Nikienda mimi kupeleka ngoma redioni, bwana nimeleta ngoma yangu ipigwe na mbwa watu wakisikiliza na mbwa ngoma umetukana. Sasa nimetukana vipi? Samti. So kila unachokiongea kwenye muziki wangu mimi kiwe fasihi. Pengine naweza nikafanya kama mafumbo. Na nakupa kitu na wewe ukachanganue. Ya.
Na hatua gani uliichukua baada ya kupata taarifa kwamba kuna watu wamechukua nyimbo zako wanazitumia afu wanaingiza faida kupitia ngoma zako?
Ani iko na nacho ndo cha kwanza kilicho na mimi kuniokoa. Maana yake nao nilipata tena fursa kwenda pale pale FM kwenye interview 2020. Yani nilikuwa nipo Kigamboni Midizini 2020.
Na ni moja kati ya watu ambao sisi tunawafahamu, labda walishia kutumia ngoma zako na wakapata nazo faida, au labda tunawafahamu, au unaweza kutajia jina moja wapo kati ya watu ambao wamefanya hicho kitu.
Wapo wasanii wakubwa wapo kaka.
Nani huyo?
Wapo wengi.
Kama nani?
Wapo wanajua wani kama najua interview itakuwa ipo duniani. Sio tuseme ipo TZ, itakuwa ipo duniani, wenyewe watajua.
Sawa.
Waliokuwa wanachukua kazi zangu wenyewe zimeiti zimewasaidia. Ndio maana hata kipindi hiki sasa hivi yani wivu kwanza imekuja kusababisha ngoma za zamani zote zimekuja kuchimbuka. Zote zote mtu aliyekuwa mfuatiliaji sasa akiingia mtandaoni, akiingia kwa Kombat kwa ngoma anakutana ngoma mtiti. Kama alijua kuna wivu na si wivu si unanifuta machozi, anakutana na ngoma kwa 80 zipo mitandaoni. Kwa sababu hata mtu umwambie kitu kumbe hiki kipo cha uongo. Ndio hata ukiangalia mara jana nilikuwa na show kali yako tangia wiki yote mimi sijakulala, kesho na show, kesho kutwa na show, hadi Jumatatu na show, Jumanne na show, hadi sema naombe Mungu kwa hadi mwezi wa Ramadhani tunatafuta tutatoa zaka, tutatoa sadaka.
Sawa, kwa uwezo wako wa kufanya show hivi kati kwa kuna tuzo za Trace na wasanii wa Tanzania wamebezwa na wasanii wa Kenya kwamba wasanii wa Tanzania kuperform kwenye live band hawawezi. Wewe ni msanii wa Singeli na umekuwa ukipata shavu la maana kutoka Kenya, watu wanakusifia na muziki wako unaofanya, mtu kama BN amekusifia, lakini pia kuna influence ya watu kama kina Savara kuja kufanya collaboration na wasanii wa Singeli. Kwako unaichukuliaje watu wa Kenya wanasema wasanii wa Tanzania hawawezi kuperform kwenye live band?
Kikubwa kwanza kwa mimi ninachoamini ni kwanza kujitoa, sio kujiamini tu useme kwenye kitu naweza. Kwanza kujitoa kwa moyo kwenye kazi ambayo upo nayo mbele yako. Live band kwanza kwa mimi nikipata kwanza nitafurahi kama fursa kwanza. Maanake naimba mziki kwenye kigoma ambacho kinapiga kigoma na matarumbeta tu. Naweza kuperform kama na mchiriko wa kawaida. Kwa hiyo kwenye live band kwangu mimi kwanza nitafurahi maana nitakuwa nipo kwenye vifaa ambavyo stahiki. Kama gita nitakuwa nalisikia vizuri, au kama drums nitakuwa nazisikia vizuri, au kama bass nitakuwa nalisikia vizuri. Yeah.
Maswali ya mwisho mawili.
Naam.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwa J Combat wa leo na kitu gani ambacho unajutia leo kuwa J Combat?
Da. Yaani kwanza ninachojivunia kwa J Combat wa leo. Ndio nikasema wakati wangu ni wengi sana kipindi cha nyuma huko. Sasa hivi na kipindi cha nyuma wote wale walikuwa wanaleta faka. Ila sasa hivi ndio wamekuwa watu wa kwanza kuniamsha asubuhi. Yeah, kuna message lazima ujue wamenicheki. Lazima wapige simu. Yeah, kwa hivi nilikuwa naona Mungu ne siwezi kujua labda ilikuwa dhamira yake anionyeshe nipande, ile ananiambia angalia sasa wanao hao waliokuwa shega wako wapi na waliokuwa jau wako wapi. Yeah, nachojutia mimi kwa sasa hivi hao hao wanangu wale nilikuwa naishi nao fresh hawanisumbui. So bwana mwanangu je, ni 30,000 bwana nikale, ila wale waliokuwa wananipinga ndio wamekuwa mtiti. Unaweza kwa nipo kwenye performance, da mwana tunatukataa afu nikiangalia da wewe mimi nilikuwa mimi sio shabiki yangu, nilikuwa ni shabiki mimi, nipo kwa naongea kwenye moyo wangu. So unajua kwa hiyo kama kwa inabidi sometimes niwe natembea na bodi bwana wewe huyo mpunguze. Huyo mpunguze. Mwanangu anaomba huyo familia twende naye. Huyo mpunguze. Yeah, kwa hivyo mimi
Kwa hiyo kuna wana masnitch wengi sana unawapunguza sasa hivi.
wewe yani na mimi sidhani lazima iwepo mupe yule muruke yule mupe yule muruke lazima.
J Combat 2024 Wivu imefanya vizuri sana kwenye digital platform ndani na nje ya Tanzania. 2025 hii hapa.
Yeah.
J Combat nini anakuja nacho ndani na pia na nje, labda makolabo na nini nini kinafuata sasa?
Yeah. Makolabo mtiti kaka. Makolabo mtiti manake tuseme tumie manake siwezi kusema kuhofia su masuala asili, su kazi siri. Watu wasema wanaloga kazi ipo kwa Stukizi Zombie hapo ndani yupo Faza.
Wenyewe watajua Faza nani. Unajua yupo Goma lipo kwa Stukizi, kazi na kazi na Dayo na kazi na wasanii kibao Bongo Vipi ambao sijaziachia.
Okay.
Lengo la kuto kuachia kazi, mimi siwezi nikaachia kazi hapa chap chap nijifunike mimi mwenyewe. Mimi kutoka na sasa mimi napata ugali kutokana na wivu.
Yeah.
Wivu ninapokuja kuizima ili nije kupata na appearance ya ngoma kuibuka tena kwa